Karibuni, karibuni, karibuni tena. Jina langu ni Miss Masao. Kama wewe ni returning subscriber, nashukuru sana kwa kurudi kwenye channel yetu. Na pia kama huja subscribe, please naomba usubscribe. Unasubiria nini? Karibuni katika channel yetu. Channel yetu ni ya mapishi. Tunajifunza kupika vitu mbalimbali kwa urahisi kwa ajili ya familia zetu. Kwa hiyo katika pishi letu la leo tutakuwa na pishi la nyama ya nazi. Kama unavyoona nyama yangu ilikuwa ni tamu sana, ni rahisi kuipika na nilihitaji ingredients chache tu kwa ajili ya kupika nyama hii. Karibuni sana, ninaomba muangalie video mpaka mwisho, mlike, mcomment ili video yetu izidi kusambaa kwa watu wengi zaidi, na pia mcomment mniambie ni pishi lipi mnapenda nipike au niwafundishe. Na pia kama umejaribu recipe yoyote na umeipenda, naomba ucomment down below ili tujue. Asanteni sana na karibuni katika pishi letu la leo. Katika pishi letu la leo tutakuwa tuna mahitaji yafuatayo, na hitaji letu la kwanza ni nyama, ambao ni hitaji letu muhimu kushinda vitu vyote kwa sababu tunapika nyama, lazima uwe na nyama. Kwa nyama yangu ni hapo tayari nimeshaichemsha, na katika kuichemsha niliweka kitunguu swaumu pamoja na tangawizi ambao ndio hiyo hapo, ambao nilikuwa tayari nimeshaiandaa kwa kuitwanga kuweka pembeni. Kwa hiyo nimeweka kitunguu swaumu na tangawizi na soy sauce. Kwa utahitaji pia kitunguu swaumu kingine na tangawizi kama nilivyoonyesha hapo. Tutahitaji kitunguu maji, tutahitaji nyanya zetu mbili, tutahitaji hoho kama mnavyoona hapo. Tutahitaji pia carrot kama mnavyoona hapo, na mimi nilitumia carrot moja kubwa. Na pia tutatumia green onions kama unazo unaweza kutumia, kama hauna sio lazima kabisa, sio lazima. Kwa unaweza ukatumia tu vitu vyako hivyo vingine. Pia tutahitaji nazi, nazi yetu pendwa Azam. Kwa kweli mimi nisipoweza kula nazi, nazi yangu ninayopenda zaidi ni Azam. Kwa hiyo tutaanza pishi yetu kama ifuatavyo. Katika kikaango chetu sasa tutaweka mafuta kama mnavyoona hapo. Nitaweka mafuta yangu ya kutosha katika sufuria yangu ili niweze kuanza kukaanga. Nitaanza kabisa kwa kukaanga kitunguu pamoja na hoho kama mnavyoona. Hoho zangu nilizikata ndogo ndogo. Kwa hiyo nitaweka kitunguu changu pamoja na hoho katika kikaango changu, nitaanza kuvikaanga. Nitakaanga kitunguu pamoja na hoho mpaka nitakapoona vinaanza kupata brown, kisha nitaweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi yangu. Hii kitunguu saumu na tangawizi nimekitwanga kina muda kama wa wiki 2. Kwa hiyo nitaonyesha jinsi ya kuandaa kitunguu saumu na tangawizi uweze kuweka katika friji yako ili unapopika uwe tayari na baadhi ya viungo tayari viko tayari kwa kuweza kupika kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo nitakoroga, nitachanganya, nitapunguza moto ili isije kaungua. Baada ya kitunguu saumu changu sasa kuiva, nitachukua nyama yangu, nitaiweka katika hivi vitunguu pamoja na hoho. Hii nyama sitaweka na ule mchuzi wa nyama, nitaweka tu nyama kama nyama. Kwa hiyo nitaiweka na yenyewe, nitaikaanga kama muda wa dakika 5 au 6 mpaka nitakapoona na nyama na yenyewe inaanza kupata ubrown. Baada ya nyama yangu sasa kupata brown ya kutosha, nitachukua nyanya yangu ambayo nyanya yangu nilisaga na kikwangulio cha carrot, nitaimimina sasa, nitachanganya katika nyama yangu. Mind you, sijaweka bado carrot, kwa hiyo msije mkaweka carrot mwanzoni, carrot nitaweka mwishoni ili ile ladha ya carrot tuweze kuisikia pale tunapokuwa tunakula chakula chetu. Kwa hiyo nitaweka nyanya yangu, nitakoroga kama hivyo. Baada ya kuikoroga sasa nyanya yangu vizuri, nitaifunika kama dakika 5 ili nyanya yangu iweze kuiva vizuri. Baada ya dakika 5 sasa nyanya yangu tayari imeshaiva, na utajua kwamba nyanya yako imeiva. Nyanya inaiva pale utakapoona sasa mafuta yanaanza kujitenga na nyanya yako. Ukiona mafuta yanapanda kwa juu au kwa pembeni, ndio nyanya yako unajua imeshaiva. Kwa nyanya yangu inakuwa tayari imeshaiva kama hivyo mnavyoona. Baada ya hapo sasa nitachukua vile vitunguu vyangu, zile green onions. Kama hauna hii stage unaweza ukaiskip, lakini kwa sababu mimi ninavyo nitaweka green onions zangu. Na pia kama una giligilani unaweza ukaiweka, lakini sio kwa sasa hivi. Giligilani utakuwa weke mwishoni kabisa chakula chako kikishaiva. Kwa hiyo nitaweka green onions zangu, nitakoroga kama hivyo, nitachanganya, nitaacha na zenyewe ziive kidogo pamoja na nyama yangu. Nitaweka green onions zangu sasa, nitachukua carrots zangu nitaziweka kama mnavyoziona hapo, nitachanganya vizuri pamoja na nyama yangu, Ili sasa zile carrot, kwa sababu carrot ina ladha ya sukari, ile sweetness iweze kuingia katika nyama, na ninaweka mwishoni ili tuweze kusikia ladha ya carrot. Baada hapo sasa nitakuwa naonja chumvi ya chakula changu nione kama kina chumvi ya kutosha, na kama kina chumvi nitaongezea chumvi kidogo. Baada ya hapo sasa nitachukua ule mchuzi wangu ambao nilikuwa nimewacha pembeni wa nyama, nitauweka katika nyama yangu au katika mboga yangu kama hivi mnavyoona. Kisha nitachukua nazi yangu pendwa ya Azam. Jamani, this video is not sponsored by Azam, ila napenda tu nazi yao jamani, naipenda sana, inanirahisishia sana kupika. Na chakula changu kwa kinakuwa na ladha nzuri sana ninapotumia Azam cream. Jamani Azam, mnanisikia? Okay? Mje hapa tufanye collabs. Anyways, kwa hiyo nitachanganya nazi yangu kama hivyo mnavyoona vizuri. Baada ya hapo sasa nitaacha ichemke, na nitaiacha ichemke kwa muda wa dakika 10 nikiwa nimepunguza moto, na baada ya hapo mboga yangu inakuwa tayari kukula. Kwa hiyo nitaonyesha baada ya dakika 10 jinsi ambavyo mboga yangu itakavyokuwa nzuri. Baada ya dakika 10 kama mnavyoona tui langu, I mean mboga yangu tayari imeshakuwa tamu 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 na imeshaiva, imekuwa nzito kama hivyo mnavyoona. Jamani, nashukuru sana kama umeangalia video hii mpaka sasa hivi, mpaka mwisho. Ninaomba usubscribe kama hujasubscribe. Hii mboga unaweza ukailia na kitu chochote, wali, ugali, chochote, maandazi, chapati, chochote unachotaka kula. Nawashukuru sana na nasema asante kama umeangalia video. I'll see you next time. Karibuni sana.